Mwanamichezo, uhali gani? Ninayo furaha sana kukukaribisha ndani ya kurasa zako uzipendazo kwelikweli za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon, mwanamichezo mwenzio ambao huwa anakupitisha kwenye medani tofauti tofauti za kimichezo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yes, kwa medani ya kitaifa tunafahamu kwamba michuano ya Mapinduzi inaelekea kufikia tamati na tayari mpaka hivi sasa timu kama ya Simba imeanza maandalizi yake ndani ya Dubai, Yanga wao wakiwa bado wanaendelea kujitafuta ndani ya kambi yao ya Avic Town. Halikadhalika Azam FC wao wanaendelea na maandalizi yao kujiwinda kwa ajili ya mechi yao ya ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons, na tunafahamu kwamba tayari timu hizi zinaendelea kujifua kwelikweli, huku Singida Big Stars wao wakiwa bado visiwani Zanzibari kuhakikisha kwamba wanamaliza mchezo wao wa fainali dhidi ya Mlandege. Inakuwa ni mara ya kwanza kwa Singida Big Stars kupanda na kufanya makubwa kwenye soka la Tanzania hivi sasa wakiwa na saka ile ushindi ama ubingwa wa kombe la Mapinduzi dhidi ya Mlandege. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona. Lakini tukiangazia usajili, taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na sajili, tunafahamu kwamba Simba Sports Club wao wamemshusha Saido, huku akiendelea kuhusishwa na nyota tofauti tofauti ambao wanatazamiwa kushuka muda wowote kuanzia hivi sasa pale tu ambapo timu hiyo itakamilisha usajili ama kufikia makubaliano na wachezaji ambao wanahitaji. Lakini wamefanya kikao kikubwa na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Simba Sports Club ambaye ndiye amewaalika huko ndani ya Dubai. Wameweza kukutana na kufanya kikao kuzungumza makubwa yanayowahusu wao wana Msimbazi. Kwa upande wa pili, Young Africans wao wanaendelea kusuka jambo lao mdogo mdogo kupitia Yanga Princess. Wameshusha striker mwingine Kuta Ninika. Huyu mwenyewe anajiita Neymar, moja kati ya washambuliaji mahiri kabisa kwa kutokea kwenye soka la wanawake hapa Afrika, ametimkia ndani ya klabu ya Young Africans. Huku kwa upande wa senior team, kwa maana timu ya Yanga sasa, Yanga yenyewe, Yanga Sports Club, Yanga kubwa, wao wanaendelea kufanya sajili taratibu taratibu, wakianza na Mudathiri Yahya ambaye moja kwa moja anaonekana kuwa kwenye fitness level ambayo inamwezesha kuenda kutoa ushindani ambao benchi la ufundi ilikuwa inatazamia kutoka kwake. Alikadhalika wanaendelea kuhusishwa na nyota tofauti tofauti akiwamo Bobosi Byaruhanga kutoka Uganda, timu ya Vipers ambayo hivi sasa imeondokewa na kocha wake Robertinho, hivyo wachezaji wengi waliokuwa chini yake wanahusishwa na vilabu tofauti tofauti. Na kwa Bobosi ilikuwa ni usajili ama ameimbo kwa muda mrefu na wananchi wakiwa wanahitaji huduma yake. Je, benchi la ufundi wanaona ni wakati sahihi wa kumleta Bobosi? Ni kusubiri na kuona. Huku Musonda yeye akiwa anadaiwa kuweza kufikia kwenye ukaribu wa kujiunga na timu hiyo ya wananchi. Musonda ambaye wengi tunafahamu kwamba alikuwa anakipiga na Dynamo huko, na hivi sasa anahusishwa karibu kujiunga na timu ya wananchi. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona. Wananchi wanahitaji huduma ya nambari 9 huyu nguli kabisa ndani ya Dynamo, ama kwa sasa ni wakati wa kufanya marekebisho kwenye safu zao za ushambuliaji wa kuleta wachezaji tofauti tofauti. Na tumefahamu kwamba Yacouba Songne Mbukinabe huyu amerejea akiwa kwenye utimamu na anaendelea kujifua kuhakikisha kwamba anaenda kutoa changamoto kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia Lazarus Kambole amerejea kikosini, lakini bado inaonekana fitness level yake ipo chini. Tunafahamu kwamba hajacheza kwa muda mrefu sana soka la ushindani, hivyo mara baada ya kuonekana kwenye michuano ya Mapinduzi anazidi kuhitaji muda wa kutosha kuhakikisha kwamba anajiweka sawa na kuweza kurejea pale kwenye level yake. Yanga wana muda wa kumsubiri Lazarus Kambole arejee kule kwenye wakati wake ama kwenye ubora wake, ni kusubiri na kuona ama wataleta mtu mwingine mbadala ambaye anaweza kuivusha Yanga kwa kipindi hichi cha siku za karibuni. Na kukumbusha pia kutoka FC Lupopo, Jean Marc Makusu amemalizana na vigogo wao wa soka na hivi sasa ina maana ni free agent. Lupopo wamemalizana na Jean Marc Makusu. Makusu ambaye kwa hivi sasa alikuwa ndani ya kambi ya timu ya taifa akiendelea kujifua, amemalizana na vigogo wao wa soka. Hii ikawa ni dalili ya kwamba pengine anaweza katimkia timu nyingine, na timu za bongo hapa kwa maana ligi ya Tanzania zimeonekana kutafuta washambuliaji, hususan Simba ambao walikuwa na muhitaji zaidi Cesar Lobi Manzoki, lakini kurejea kwa John Raphael Bocco na performance ya Fili ikawafanya wasaulishe nyota huyo ambaye alitimkia Uchinani. Lakini kwa hivi sasa nyota huyo Jean Marc Makusu ambaye alikuwa anahusishwa na timu hizi mbili kwa kipindi cha muda mrefu hapo awali, hivi sasa ni free agent. Je, ni wakati sahihi wa Young Africans au Simba kuweza kumshusha nyota huyu? Ni kusubiri na kuona, huku picha la kutisha likiwa linaendelea ndani ya kikosi cha wananchi, kwa maana ameonekana Engineer Hersi Said akiwa pamoja na Nasreddine Nabi, Mtunisi huyu kocha anayehudumu ndani ya kikosi hiko cha wananchi, wakisuka mipango, wakizungumza ikionyesha kwamba pengine yanayokuja yanafurahisha na wananchi wakae mkao wa kula kusubiri ni nini hasa ambacho kitafuata mara baada ya mazungumzo hayo. Wameonekana wakicheka pamoja na kufurahia kile ambacho wanakizungumza. Je, ni kuhusiana na sajili hizi ambazo zinaendelea hivi sasa? Ni kusubiri na kuona. Mimi ni Super Diego, mwanamichezo mwenzio ambaye nimekufikishia updates hizi. Maoni yako ama ni kipi hasa ambacho ungeweza kupendekeza kwa timu yako kifanyike kwa wakati huu? Tuandikie kwenye ukurasa wetu wa comments. Super Diego, Ayoma Media, asante sana kwa kuweza kutenga muda wako kufuatilia kile ambacho nimekuandalia siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kwamba hapa ndio mahala pekee ambapo unaweza kupata yanayohusu michezo wakati wote. Asante.